Na mtazamaji, tuelekee mahakamani ambapo maafisa 30 wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA wamekanusha mashtaka mbalimbali ya kupanga njama ya kutekeleza ufisadi, matumizi mabaya ya mamlaka, kughushi malipo na kupokea hongo. Wengine watano ambao walikosa kufika mahakamani kujibu mashtaka wanasakwa baada ya hakimu mkuu Douglas Ogoti kutoa vibali vya kukamatwa kwao. Kikao cha maandalizi ya kesi hizo kitafanyika tarehe 1 mwezi Desemba mwaka huu.
Kati ya maafisa 35 wa KRA wanaokabiliwa na mashtaka mbalimbali ya ufisadi, watano hawakufika mahakamani na kumlazimu hakimu mkuu atoe vibali vya kuwakamata. Maafisa 30 waliofika mahakamani walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 kila mmoja pesa taslim au faini ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi kama hicho.
To deposit the cash bail by close of business today, and if only for the reason that they could not process their deposits by 5 p.m. today, to deposit the same by noon tomorrow.
Hakimu mkuu Douglas Ogoti pia aliwaagiza washukiwa hao wasalimishe mahakamani pasipoti zao na kuzuiwa kuingia katika ofisi za KRA iwapo hawataandamana na afisa wa uchunguzi. Upande wa mashtaka pia uliagizwa kuwasilisha ushahidi kwa upande wa utetezi kabla ya kikao cha maandalizi ya kesi zao kitakachofanyika tarehe 1 mwezi Disemba mwaka huu. Wakati huo alikuwa mbunge wa Tetu Ndugu Githinji anayekabiliwa na shtaka la kujaribu kughushi taarifa ya mkutano wa Kihingo Village Waridi Gardens Management One Limited halikuanza baada ya mawakili wake kusema Githinji alikuwa katika hatari ya ugonjwa wa COVID-19. Atajibu mashtaka tarehe 1 mwezi Disemba baada ya kujitenga kwa siku 14. Hatimaye John Ochieng Ngoja na Joshua Mugiza Asava anayefahamika kwa majina mengine kama Gabriel Asava wamekanusha mashtaka mawili ya kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu wakinuia kumtapeli Dominic Olo shilingi milioni 3.9. Walikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu Martha Mutuku. Wanadaiwa kujifanya kwamba wangeweza kumpa Dominic zabuni ya kuuzia dawa KEMSA kati ya tarehe 20 na tarehe 27 mwezi Agosti mwaka huu. Wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni pesa taslim au dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi kama hicho. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.